Karibu tena watazamaji wetu wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media, kituo ambacho kinakusogezea habari ambazo zinaendelea hapa nchini. Mimi wako nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali kile ambacho nakuomba, andamana nami tangia mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kujuzana. Mtazamaji, Bwana Wafula Chebukati aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya ameweza kujipata kwenye shida. Hii ni baada ya kuweza kutonesha makovu, kutonesha vidonda vya Wakenya, aswa sisi wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, vidonda, makovu ambayo yalikuwa yameanza kupona kutokana na uchaguzi wa mwaka 2022, uchaguzi ambao uliweza kupita. Bwana Wafula Chebukati ameweza kumchongoa Raila Amolo Odinga hii leo upande wa Portugal, mahala ambapo alikuwa ameelekea ili kuweza kupresent utoto wake jinsi ambavyo alikuwa amesimamia uchaguzi wa haki na huru hapa nchini. Na nielewe mtazamaji wangu, hilo ndilo nataka niweze kukueleza, kwa sababu wafuasi wa Azimio kwenye mitandao ya kijamii, Wakenya ambao walikuwa ni wafuasi wa Ruto, sasa hivi ambao wameweza kulemewa na taxes, gharama ya maisha, wameweza kumvamia Bwana Wafula Chebukati vikali tena zaidi kutokana na utoto ambao ameweza kupost kuhusiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hilo ndilo nataka niweze kuvalia njuga, nikueleze haya na mengine tena zaidi ambayo unapaswa kujua. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali chukua sekunde yako moja, kama haujaweza kupiga subscription uweze kupiga sub. Ukishapiga subscription, mtazamaji wangu, utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kujipatia matokeo yetu kipindi ambapo ama matukio yetu kipindi chochote kile ambacho tunayapakia hewani. Vile vile mtazamaji wangu, na kuomba kipindi ambapo unatusemeza, tafadhali ni matumaini yetu na maombi yetu kwamba utatuambia eneo ambalo ulipo, kama ni +254, ili tuweze kujua. Kama uko nje ya taifa la Kenya, tafadhali usisite kutuambia mahala ambapo ulipo. Sikiliza mtazamaji wangu, Chebukati invokes memories of August 2022 Bomas of Kenya. Bwana Chebukati, wacha nikurahisishia mambo, alikuwa ameelekea upande wa Portugal kuweza kuelezea, sijui alikuwa yani aliweza, sijui ni jinsi gani aliweza kuchaguliwa eti sasa aende kukua mtu ambaye ana present kuelezea wale ambao wanasimamia uchaguzi jinsi ambavyo aliweza kuandaa uchaguzi wa haki na huru. Kipindi hadi wa leo servers hazijafunguliwa, mtazamaji wangu, na nielewa. So Chebukati alikuwa anaelezea jinsi ambavyo aliweza kusimamia uchaguzi, na kipindi hicho akaweza kuwawekea picha ambayo ilikuwa inamchongoa Raila Amolo Odinga upande wa Portugal. Former Independent Electoral and Boundaries Commission IEBC Chairperson Wafula Chebukati on Wednesday trolled Azimio while delivering a key presentation about the success of 2022 general election. Yani, badala akule mali yake ambaye aliweza kupewa, unajua zile ni pesa ambazo William Samoei Ruto aliweza kumpea akamuibia kura. Badala akule mali yake vizuri bila ya kuweza kutuingilia sisi wa Kenya pamoja na bila ya kuweza kuingilia Mheshimiwa Raila Odinga, anaamua lazima aweze kumtroll, aweze kumuingiza Raila Odinga katika mambo yake ambayo alikuwa anatoa upande wa Portugal. Surely, is that fair? Chebukati ametuibia kura mara mbili, 2017 and 2022, alafu anamchongoa Mheshimiwa Raila Odinga. Alafu to make the matter worse, eti alikuwa anaenda kupresent jinsi ambavyo aliweza kusimamia uchaguzi wa haki na huru. Na unajua mtazamaji wangu, hizi ni taxes za Mkenya anatumia kuweza kuzunguka mpaka Portugal. Alienda kuwakilisha taifa la Kenya. Na nielewe mtazamaji wangu, hizi ni taxes zako zenye unalipa ili ziweze kufanya mambo tofauti kama kujenga barabara, kuleta madawa kwa hospitali. Wafula Chebukati amelipiwa ticket, ametoka hapa nchini ameelekea Portugal Kwenda kuchongoa Mheshimiwa Odinga. Na nielewe mtazamaji wangu, during his presentation at the 19th International Electoral Affairs Symposium and Awards Ceremony, Chebukati displayed a 3-minute video that captured the chaos that proceeded at the announcement of the presidential election at Bomas of Kenya to demonstrate the technology cannot cure impunity. Alikuwa anamaanisha nini kipindi ambapo anaongea upuuzi huu? Yaani aliweza kufanya nini? Aliweza kutundika picha upande wa Portugal ambayo unakumbuka kipindi kile akina, unajua hiyo picha niiweka hapa YouTube ama hiyo video niiweka hapa YouTube ita pull down the video because of why? Unakumbuka ile jinsi ambavyo Ledama Olekina alikuwa anatembeza marungu, hiyo ndio aliweza kupost upande wa Portugal. Ni kwa sababu gani Azimio walikuwa wanaleta chaos upande wa Bomas of Kenya? Ni kwa sababu uchaguzi ulionekana wazi kwamba Raila Odinga ameibiwa, and that's why Ledama Olekina alikuwa na protect ushindi wa baba. Sasa hiyo video ndiyo ameenda kupost upande wa Portugal akiwaelezea eti kwamba hata kama aliweza kutishiwa hakuweza kubadilisha msimamo wake, eti kwamba technology cannot cure impunity. Alikuwa anamaanisha nini kipindi ambapo anaeleza hivyo? Alikuwa anaeleza nini? Eti unaweza jaribu hata kuhack servers lakini hauwezi. Kumaanisha William Samoei Ruto hakuhack, kumaanisha William Samoei Ruto katika uchaguzi uliopita wakushirikiana na Chebukati. Kama uchaguzi ulikuwa wa haki na huru jinsi ambavyo Chebukati anajipiga na kifua, Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Wanderi pamoja na Justus Nyang'aya, wale makamishna wane hawangeweza kujitenga naye, wangesimama naye imara waweze kutangaza yale matokeo. Lakini kutokana na kwamba wale walikuwa ama Chebukati pamoja na wenzake akina Boya Mulu walikuwa wanafanya mambo tofauti, that's why hawa waliweza kujitenga kwenda kando. Alafu sasa hivi anataka kutuambia eti kwamba aliweza kusimamia uchaguzi wa haki na huru. The video depicted how violence ensued after a section of Azimio politicians rushed to the podium to stop Chebukati from announcing William Samoei Ruto as then president-elect. Si ni kwa sababu nimekuelezea walikuwa wamegundua kwamba wameibiwa kura. Azimio tulikuwa tumegundua kwamba tumeibiwa kura za wazi, kwa sababu kura haziwezi zikapigwa leo, kesho tunaona mtu ameanza kuzunguka upande wa Karen mahala ambapo alikuwa anaishi, anaanza kuzunguka akifurahia furahia kwa sababu anajua kile kitu ambacho walikuwa wamefanya na Chebukati. While giving his presentation, the former IEBC chair posed a question to the audience asking whether the use of technology could cure impunity. Anasema kwamba je, iwapo tutatumia teknolojia kupiga kura, hizi furugu ambazo ziliweza kutokea upande wa Bomas of Kenya zitaisha? Na nimekuelezea kwamba mtazamaji wangu, wa Kenya hawawezi wakaleta vurugu kama mambo yameweza kufanywa kwa njia ya wazi. Lakini vurugu ziliweza kuletwa baada ya kuonekana kuwa wazi kwamba Chebukati ashauza kura. And that's why mpaka wa leo baba anasema kwamba kama mnaamini kwamba uchaguzi uliweza kufanyika wa haki na huru, si utuweke basi form 34C. Mpaka wa leo form 34C unajua haijachapishwa. Form 34C, mtazamaji wangu, kwa wale ambao hawajui, ni unaona kura zote Kenya nzima zikishapigwa, kipindi ambapo zimepigwa zimekuwa compiled, unakuta kwamba matokeo yote Form 34C inabeba matokeo yote Kenya nzima. Ni kwa sababu there are some of the constituencies ambazo matokeo yao hayakukuwa included, hayakukuwa ama hayakuweza kujumulishwa kwenye kura ambazo ziliweza kutangazwa siku ya mwisho. That's why up to date Hawajawahi chapisha kitu ambacho kinaitwa Form 34C. Meaning katika servers za IEBC mambo ambayo yanasomeka kule ni mambo tofauti. Chebukati akaweza kuandika hivi: "During my keynote presentation, I displayed this video extracted from the Kenya 2022 presidential election declaration event on August 15th and posed the question, can technology cure impunity? Huo ni Chebukati anaandika upuzi kama huo. Nanielewa? Chebukati illustrated the violence that was experienced during the electioneering period despite the commission leveraging on state of the art technology. Yaani anasema kwamba waliweza kutishiwa kipindi ambapo kura zilikuwa karibu kupigwa. Sasa walikuwa wanatishiwa kivipi kipindi ambapo yeye alikuwa amepewa maaskari kama wote? Kwa sababu katiba inasema kwamba kipindi ambapo uchaguzi unafanyika, yule ambaye anasimamia uchaguzi apewe askari kama wote. Alikuwa anatishiwa kivipi kipindi ambapo alikuwa amepewa askari kama wote? Nikiweza kumnukuu akasema hivi: "Technology, even when leveraged at its best, cannot cure impunity in elections. With all these unimpeachable technology measures in place, violence was still meted out on election officials during the 2022 general election. A returning officer was murdered, staff members were kidnapped, service providers were harassed, and several were injured in the run-up to the results declaration event at the Bomas of Kenya." Unasikia venye nasema kwamba, mtazamaji wangu, eti kwamba licha wao waliweza kutumia teknoloji kupiga kura, wale watu ambao walikuwa wanasimamia kura waliweza kupigwa, wengine wakaumizwa, wengine wakauawa. Na nielewa, hivyo ndivyo anasema. Yare that employee of Smartmatic service provider to the commission were arrested, intimidated and threatened before the elections. Unakumbuka wale watu ambao walikuwa wanaitwa Jose Camargo pamoja na wale watu wengine ambao waliweza kunaswa na vijikaratasi vya kupigia kura karibu uwanja wa ndege wa JKIA. Ndio hawa ambao wanasema hapa eti kwamba waliweza kukamatwa, wakakuwa harassed, wakafungwa, wakatishiwa, ndiposa waweze kutoa nywila. Nywila unajua ni passport, waweze yani password kuniradhi, waweze kutoa nywila za kuingia kwa servers za IEBC. Sio mimi nimesema hayo, ni Chebukati. We now understand that the then regime who had a preferred presidential candidate wanted credentials to access to servers with a view to compromising the upcoming election, he added. Anasema kwamba eti sasa hivi ndiye anagundua eti kwamba utawala ambao uliweza kutoka mamlakani ambapo William Samoei Ruto alikuwa included ndani, eti kwamba waliweza kutishia wale watu wa Smartmatic akina Jose Camargo ili waweze kuwapea password waingie katika servers za IEBC kisha waibe kura. Baba angeiba kura alafu aseme kwamba fungua server? Angeiba kura alafu aseme fungua server? Tusemezane tu kweli. Fortunately, these schemes were not fruitful due to the sufficient network security devices we had invested into to protect the system. The former IEBC chairperson also touched on how the commission leveraged technology during the election, publishing electoral forms on public portal and tallying results on the real time basis. Unaona venye anadanganya Wakenya. Anasema eti kwamba wanajivunia jinsi ambavyo waliweza kutumia teknolojia kwa kuweza kujumulisha kura, kwa kuweza kuchapisha kura katika kile kiwamba ambacho kilikuwa Bomas of Kenya, alafu wakaweza kuchapisha zile kura kwa wakati. Unaona venye anatudanganya? Wacha tumkamate Chebukati. Sijuzi tulisikia Juliana Cherera, Irene Masit pamoja na wale wengine waliweza kutuambia kwamba kuna fomu Ama kuna matokeo kutoka constituency 21 hayakuweza kuchapishwa. Ndio. Haya, kura ziliweza kutangazwa Jumatatu. Ijumaa kile kiwamba ambacho kilikuwa kinaonyesha kura kikaweza kuzimwa. Mbona waliweza kuzima? Kama hapa anatuambia eti kwamba uchaguzi ulikuwa wa haki na huru, na kipindi ambapo aliweza kuambiwa kwamba aweze kufungua kile kitu ambacho kinaitwa kiwambo kiweze kuonekana jinsi ambavyo kura zinajumlishwa, akakataa. Alafu sasa hivi anatudanganya kwamba aliweza kusimamia uchaguzi wa haki na huru. Yare that the process was transparent as Kenyans could also participate in tallying the results using Form 34 is. Mtazamaji wangu, hata kama wewe ni mtu wa Kenya Kwanza, nataka uweze kuniambia hivi, zile 21 constituency ambazo hazikukuwa posted, Wakenya wangetoa wapi yale matokeo waweze kujumulisha waseme kwamba William Ruto ndiye ameweza kuibuka mshindi? Tusemezane tu kweli, Wakenya wangetoa wapi hizo kura kama hawakuweza kuchapisha? Alafu hapa hivi sasa ndio tudanganya kwamba matokeo yote waliweza kuchapisha na Wakenya waliweza kushiriki zoezi la kuhesabu kura kwa ujumla. Following the announcement of the William Samoei Ruto is presidential elect, Azimio la Umoja wa Kenya disputed the results. Tuliweza kuona baba alikataa akaelekea mahakamani, lakini ile mahakama ilikuwa imeshirikiana na bwana Chebukati pamoja na William Samoei Ruto wakaweza kutupilia ile kesi ya baba mbali. Unaelewa? While meeting religious leaders in Westlands on Wednesday today, Raila Odinga also questioned why IEBC was yet to post the presidential results on Form 34C a year later. Kitu ambacho nilikuelezea tangu mwanzo kwamba unaona matokeo yote yakijumlishwa kutoka constituency zote una produce kitu ambacho kinaitwa Form 34C ambayo iko na mshindi na mshindwa. Mpaka wa leo kitu kama hicho hakijawahi kuwa posted. Na Raila Odinga anauliza kama uchaguzi ulikuwa wa haki na huru, mbona hawakuweza kuchapisha kitu kama hichi? Ama mbona mpaka sasa hivi hawajawahi chapisha kitu kama hicho kwenye gazeti la serikali? Tusemezane tu kweli. Alafu tena sasa hivi Chebukati anakuja kutonesha vidonda vya Wakenya akituambia kwamba uchaguzi ulikuwa wa haki na huru, kipindi ambapo tunajua kwamba aliweza kuiba kura, waliweza kumuibia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kura. Sasa hivi Wakenya, Kenyans are trying at least to forget what happened during the elections because Chebukati aliweza kuuza kura. Lakini sasa Chebukati kila siku, kile kipindi ambapo Wakenya wanalia gharama ya maisha iko juu, yeye ndiye anajitokeza kuweza kutonesha kidonda, anajitokeza kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wanazidi kumkumbuka. Unanielewa? Wakenya wamekasirika tena zaidi. Mkenya kama huyu anaitwa Michuki Kenya anamuuliza hivi, are the billions you received worthy the tears, broken homes, debts, lost jobs, lies upon lies, creeping back of grand, lawlessness worthy what you did? Malipo ni hapa hapa duniani. Huyu Michuki Kenya akamwambia hivi, yale mabilioni ambayo uliweza kupewa na William Samoei Ruto ukaibia babu uchaguzi, yanaweza yakatoshea haya machozi ambayo Wakenya wanatiririkwa kila siku wakililia gharama ya maisha imeweza kupanda hapa nchini? Yale mabilioni ambayo uliweza kupewa yanaweza yakatoshea hizi nyumba zenye Wakenya wameweza kupomolewa upande wa Mavoko, Machakos? Yale mabilioni ambayo uliweza kupewa yanaweza yakatoshea kazi ambazo Wakenya wameweza kupoteza, kwa sababu sasa hivi venye gharama ya maisha iko juu, kuna makampuni ambayo yameweza kufunga service zao hapa nchini. Unanielewa? Kwa hivyo watu wameenda nyumbani bila kazi. Mkenya huyo akamuuliza, yale mabilioni ambayo uliweza kupokea yanatoshea huu ukora ambao Wakenya wanaambiwa kila siku, tumetenga, tumetafuta kazi ya online digital, tumewekea kando sijui nini nini. Anamuuliza, hizo pesa zako zitasaidia watu ambao wameweza kupoteza haki yao? Angalia bajeti kama ya 2023 inamuumiza Mkenya, lakini kwa sababu William Samoei Ruto aliweza kukapcha Chebukati, akakapcha mahakama, hata ile kesi ambayo iliweza kuchallenge 2023 bill Amendment haikuweza kupita. Kwa sababu gani? Pesa zilikuwa zimetangulia kule ndani. Na ndio huyo Mkenya anauliza haya machozi ambao Wakenya wanalia kutokana na bajeti ambayo iliweza kupitishwa, kutokana na taxes ambazo wanatolewa, kutokana na kwamba wengine hata wameweza kukufa kutokana na njaa, hizo bilioni ambazo uliweza kupewa zitatosha kweli kugharamia hizi vitu zote ambazo zimeweza kutokea, kwa sababu wewe ndio uliweza kuweka Ruto mamlakani? Akamalizia kumwambia malipo ni hapa hapa duniani. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Unaona tumemaliza mwaka moja, angalau tunajaribu kusahau yale ambayo yaliweza kutokea. But Chebukati is here to remind us jinsi ambavyo aliweza kuiba kura. Tumekuwa tukiona wakisema kwamba fungua servers kama mnaamini uchaguzi ulikuwa wa haki na huru, wamekataa kufungua server. Kama uchaguzi ulikuwa wa haki na huru, wafungue server. Unanielewa mtazamaji wangu? Wazo lako ni lipi? Unakubaliana na Chebukati jinsi ambavyo anasema eti kwamba uchaguzi ulikuwa wa haki na huru? Na kama ulikuwa wa haki na huru, mbona hawajafungua server mpaka wa leo tuweze kuona yule ambaye aliweza kuibuka mshindi? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Najua tumenoga mengi, lakini ningependa niweze kupata maoni yako.